Yes, kupitia ukurasa wa mwanamuziki nguli kutoka Marekani 50 Cent ameposti na kuandika hivi: "For my scammers, I gotta do this one," then na kuandika "HUSHPUPPY series coming soon." Kwa Kiswahili alimaanisha hivi: lazima nifanye kitu kwa walaghai wote duniani, yaani wadanganyifu, kisha na kuweka alama ya mkato na kuandika "HUSHPUPPY series coming soon", akiwa na maana ya kwamba ataachia series inayohusu maisha ya HUSHPUPPY hivi karibuni. Wale wote ambao hamfahamu huyu HUSHPUPPY, HUSHPUPPY ni tapeli maarufu wa mitandao kutoka Nigeria. Amehukumiwa miaka 11 nchini Marekani kwa makosa yake ya utapeli ambao alikuwa anaufanya kimataifa. HUSHPUPPY ambaye jina lake halisi ni Ramon Abbas alidhihirisha maisha yake ya kitajiri kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ulikuwa na wafuasi zaidi ya milioni 2.8. Jaji mkuu wa Los Angeles aliamuru alipe dola za Kimarekani milioni 1,732,841 ili kuwafidia waathiriwa wawili wa ulaghai. Abbas kwa hivi sasa anatajwa kutumikia kifungo chake cha miezi 135 katika jela ya huko nchini Marekani. Mwaka jana alikiri makosa ya utakatishaji fedha. Abbas alikiri kujaribu kuiba zaidi ya dola milioni 1.1 kutoka kwa mtu ambaye alitaka kufadhili shule mpya ya watoto nchini Qatar. Nyaraka za mahakama huko California zilisema tapeli huyo alimdanganya mwathiriwa wake kutoa fedha kwa ajili ya shule kwa kutekeleza majukumu ya maafisa wa benki na kuunda tovuti ya uongo. Kulingana na taarifa kutoka kwa aliyekuwa kaimu mwanasheria wa Marekani Tracy Wilkinson kwenye tovuti ya idara ya sheria Marekani. Washukiwa wengine walidaiwa kuhusika, idara ya sheria ya Marekani ilisema, huku Abbas akichukua jukumu muhimu. Abbas pia alikiri mipango mingine mingi ya mtandao na barua pepe ya maelewano ambayo kwa jumla ilisababisha hasara ya zaidi ya dola milioni 24, idara ya sheria Marekani ilisema. Ramon Abbas almaarufu kama HUSHPUPPY aliwalenga waasiriwa wa Marekani na kimataifa zaidi na kuwa mmoja wa wabadhirifu wa fedha zaidi duniani. Don Alway, mkurugenzi msaidizi aliyesimamia ofisi ya FBI ya Los Angeles, asema hivyo. So tusubiri tuone ni series gani ambayo mwanamuziki nguli kutoka nchini Marekani 50 Cent ambayo anatarajia kuweka wazi itakayohusu mascammers, yani walaghai wote duniani. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Isanamu TV. Kaa nasi ili uweze kupata zile updates zote kutoka mitandao yote ya kijamii duniani kote. Tunatumia Facebook ni Isanamu Media, Instagram ni Isanamu Media, vile vile YouTube channel yetu ni Isanamu TV. Subscribe ili uwe kwanza kupata video zetu kiurahisi.